Moja swala lililoniuliza Ujugu, na ili swali limekuwa nikiulizwa na watu wengi sana.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya hizi timu mbili, Simba na Yanga?
Ndio.
Si umeelewa? Nikamuuliza Ujugu kwa nini, akasema watu wengi wanataka kujua kwa sababu hawakuelewi.
Sawa.
Unajua nikamwambiaje Ujugu? Nikamwambia hawanielewi kwa sababu mimi nazungumza fact zinazozihusu hizo timu, na hizo fact moment ninapokuwa nazizungumza maana yake lazima zitanigawanya tu, no way out. Zile fact au nitakachokuwa nimekizungumza kwa wakati huo kitakubaliwa na timu zote mbili kwa wakati mmoja.
Sawa.
Kwa hiyo kama sehemu ambayo ni ya kuisifia timu nitaisifia, ukisifia mwingine atakasirika tu, anajua bwana huyu anaipenda hii timu ndio timu yake. Na uki criticize huyo huyo uliotoka kumsifia atasema bana huyu hatupendi, anapenda mpinzani.
Mhm.
Ndio maisha ambayo tunaishi.
Mhm.
Kwa hiyo nilichokisema jana, nasisitiza, jana Simba walikutana na faction mbovu. Umeelewa? Ndio nilichokuwa nakizungumzia.
Mm. Mm.
Na ndio maana hata ukiangalia leo hii kwenye kundi la hilo timu lake, kwenye kundi lake Simba, Faction ndio anayezibeba timu zote, hana hata pointi moja, kachezea mechi zote. Lakini nikasema inawezekana kwa misimu ya karibuni wanaweza kuwa wamepoteza nini ukali wao.
Mm.
Hata ukiangalia mechi tano zilizopita kuelekea kwenye mechi ya jana dhidi ya Simba ambayo ni mechi ya sita, wamepoteza mechi zote, haijalishi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho au kwenye ligi yao ya Tunisia.
Mm.
Kwa hiyo ni timu ambayo ina matatizo, timu ambayo imeingia haina kocha, si ndio? Timu ambayo ilicheza mchezo, mashabiki wamefanya vurugu, si ndio? Kwa hiyo haiko sawa sawa ukikompea na miaka ya nyuma, na nikakumbushia kwamba ni moja ya timu ambazo zina mafanikio makubwa kwenye ile kombe la shirikisho.
Yeah.
Wamelichukua kombe mara tatu likiwa kombe la shirikisho, walichukua kombe la CAF mara moja kabla halijakuwa kombe la CAF halijabadilishwa na kuwa kombe la shirikisho kama lilivyo hivi sasa. Kwa ujumla ili kombe wamelichukua mara nne miaka ya nyuma, lakini kwa sasa wako ohe hahe.
Na katika ligi kuu anashika nafasi ya tatu kutoka mkiani. Ligi kuu ya Tunisia.
Wako ohe hahe, ndio ukweli ya Tunisia.
Kwenye ligi ya Tunis.
Yes, nafasi ya tatu kutoka mkiani.
Mm.
Sasa mzee wangu mzee Mtitu yeye hakutaka na hataki kusikia hiyo habari kwamba Simba imekutana timu kibonde, imepata matokeo dhidi ya timu kibonde, mpinzani wake kibonde.
Imekutana na wapinzani. Mm.
Ndio ukweli.
Sawa.